Watalii mbalimbali mama huja kutembelea, na sisi mashahidi macho yetu huwa tunajionea. Mama shahidi macho yetu huwa tunajionea, tukialinda haya mama, uchumi wa buluu Zanzibar utakuwa tata. Asema mama wewe nchini kwetu.
Zanzibar ina vivutio vingi vya utalii ambavyo vinaipendezesha Zanzibar kutokana na upekee wa vivutio hivi kutopatikana katika nchi nyingine. Miongoni mwa vivutio hivi ni makumbusho ya mji wa kale unaopatikana Unguja Ukuu. Historia inaonyesha Unguja Ukuu kulikuwa na mji ambao waliishi watu wa kale kutokana na mabaki yanayothibitisha na utafiti uliofanywa na wataalamu kuonesha uwepo wa mji wa kale. Ni katika uzinduzi wa makumbusho wa mji wa kale Unguja Ukuu uliozinduliwa rasmi kwa ajili ya kuongeza vivutio vya utalii Zanzibar, ambapo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Leila Mohamed Musa amezindua makumbusho hayo na kusema lengo la Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ni kuhakikisha wanaibua vivutio vingi vya utalii vilivyopo Zanzibar ili kuwafanya wageni kuja kwa wingi na kutembelea vivutio hivyo, ambapo wataweza kuongeza pato la nchi.
Niwashukuru na niwapongeze wafanyakazi wa idara ya makumbusho ya mambo ya kale kwa kufanikisha leo kufungua makumbusho haya ambayo tunasema ni kiu yetu, kwa sababu katika malengo ambayo tumejipangia katika miaka hii mitano ni kuhakikisha kwa tunafungua na tunaibua vivutio vipya vya utalii. Kwa hiyo leo kufunguliwa rasmi kwa makumbusho haya tunasema wanatusaidia utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya kuwa na vivutio vipya zaidi na zaidi, ili wageni wapate sababu za kujisomea historia mbalimbali na kujionea maeneo mbalimbali ya Zanzibar, ambao bila shaka yataongeza siku za ukaazi watakapofika hapa. Kama kutakuwa na makumbusho ya Unguja Ukuu, kesho Fukuchani, kesho kutwa wapi. Kwa hiyo anakuwa mtalii anakuwa ana sababu ya kubakia kuendelea kubakia Zanzibar, na bila shaka itakuwa ni faida kwetu serikali, lakini ni faida pia kwa wale wadau ambao wanashughulikia.
Amesema kuwepo kwa makumbusho mbalimbali ya kihistoria Zanzibar ni uthibitisho tosha kuwa maeneo hayo waliishi watu wa kale na kuonesha maendeleo makubwa yaliyopatikana kutokana na historia.
Kuwepo kwa nyumba hii pembezoni mwa bahari kabisa na macho yangu yanaona ni uthibitisho kuwa wazi kuwa tafiti zilizofanywa zinasema kweli na hazina shaka ndani yake. Ndugu wageni waalikwa mbalimbali, kama tujuavyo, Zanzibar ikiwa ni moja ya visiwa katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki iliyojaliwa kuwa na maeneo mengi ya urithi wa kihistoria na yale ya kiutamaduni, yakiwemo majengo, mapango na nyaraka mbalimbali ambazo ni nyenzo muhimu katika kulinda, kudumisha na kuhifadhi na kuendeleza historia na utamaduni wetu. Baadhi ya vielelezo hivi ni pamoja mabaki ya miji ya zamani kama ya eneo hili la Unguja Ukuu, tunayo Kizimkazi, tunayo Makutani Tumbatu, Fukuchani, Mvuleni na Unguja Ukuu kwa upande wa Unguja. Lakini kwa upande wa Pemba pia tunayo Mkamandume ambayo nayo iko pembezoni mwa bahari kama hivi. Tunayo Mtambwe Mkuu, tunayo Rasi Mkumbuu ambayo kuna mji ambao uko chini ya bahari, Chwakatumbe pamoja na maeneo mengine yanayofanania na hayo. Yote haya yanatoa tafsiri sahihi ya kiwango cha maendeleo kilichofikiwa kupitia miundo mbalimbali ya kihistoria hapa Zanzibar kabla hata ya kuja vizazi vya leo.
Aidha, amewataka walimu, wanafunzi na watembeza watalii Zanzibar kutembelea makumbusho hayo bure kwa mwezi mmoja ili kuweza kujua historia ya Zanzibar na kuweza kuitangaza vyema.
Tunahamasisha sana kutembelea vivutio vyetu sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, kuhamasishana, lakini na majirani zetu, mikoa jirani, nchi jirani, ili kuyafanya haya maeneo yetu yakumize. Kwa hiyo leo tumefungua rasmi tarehe 30 na kesho tarehe mosi mwezi wa 7. Kwa hiyo nitoe ofa kwa mwezi huu mzima kwa shule zote Zanzibar. Hii watakuja hapa bure kuingia kwa muda wa mwezi mzima, walimu na wanafunzi, kwa zile taasisi za serikali, kwa vyuo vikuu, wasomi wote nawapa ofa ya mwezi nzima, waje bure hapa kujisomea historia na kuona tafiti ambazo zipo.
Kwa hiyo niwaombe sana sana kuja, najua leo watakuja wanafunzi, lakini kesho itakuja familia, kwa hiyo itakuwa tayari kituo kimejulikana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Fatma Mabruk, amesema watahakikisha wanatatua changamoto zote za idara ya makumbusho na mambo ya kale pamoja na kushirikiana na nchi mbalimbali ili kuinua makumbusho ya Zanzibar.
Idara ya makumbusho tumepokea, tumekuwa tukikaa vikao tayari vya ndani vya kujipanga na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukatatua hizi changamoto zilizokuwepo ili kuzidisha ufanisi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tumepokea na tutaendelea kuifanyia kazi.
Amesema idara ya makumbusho ina maeneo ya kihistoria 86 kwa Unguja na Pemba ambayo yamehifadhiwa chini ya sheria, pamoja na kueleza changamoto zinazowakabili katika idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar.
Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale ina jumla ya maeneo ya kihistoria 86 Unguja na Pemba yaliyohifadhiwa kisheria na yanajumuisha majengo, magofu, mapango na maeneo ya miji ya kale pamoja na visiwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na juhudi kubwa zilizochukuliwa na idara kwa kuanzisha na kuboresha makumbusho katika maeneo tofauti mjini na vijijini, sekta ya makumbusho imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa usafiri kwa wafanyakazi kuyafikia maeneo yetu ya kazi ambayo katika kila mkoa wa nchi yetu, ukosefu wa vitendea kazi kama vile kompyuta, printer katika ofisi zetu zote, ukosefu wa motisha maalum kwa wafanyakazi kulingana na hadhi na kazi wanazofanya, na ugumu katika utekelezaji wa majukumu yetu ambayo ni sawa na mganga mtabibu anayelazimika kutumia akili nyingi, muda mwingi na maarifa mingi katika kuokoa maisha ya wagonjwa.
Idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar inatarajia kufungua makumbusho mengine huko Pete kwa lengo la kuibua vivutio vipya vya utalii wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.